Hao waaminio kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao, akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kuthibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Haleluya.
Amen, amen.
Glory to God. So kwa hiyo kuna maneno hao waaminio, kuna maneno hao waaminio.
Glory to God.
Ukisoma katika Marko 16:16, Marko 16:16 anasema aminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Aminie. Aminie. So kuna watu hapa wanaamini, si ndio? Kuna wengine wanaamini, wengine hawaamini. Angalia hizo statement vizuri. Kuna wanaoamini, kuna wasioamini. Kuna wengine wanapokea, wengine hawapokei. So ukisoma Marko 16:16 anasemaje? Aminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Hili andiko linarejea mitume?
Hapana.
Haliwezi kuwa linarejea mitume. Very good. Haya, ili andiko haliwezi kuwa linawarejelea mitume ambao walikuwa wameamini kabla ya agizo hili maalum waliopewa na Yesu. Maana hao walikuwa tayari wameamini. Sasa anaposema aaminie, maanake ni wale ambao wanafaa waende wahubiriwe. Alirejei wao. Hao tayari wamefanya nini? Wameamini. Ndio upewe agizo, manake tayari umeamini. Na pia ukisoma Luka 24:45, anayeamini Injili, yani maelezo yao ya kifo chake, kuzikwa na kufufuka kwake, toba na ondoleo la dhambi katika jina la Yesu, kutoka katika maandiko matakatifu ambao ina nini, inasababishwa na, yani inakuwa ndio kuhubiri kwao. So kulingana na Luka 24:45, Luka 24:45 inarejelea mtu yeyote anayeamini Injili, yani maelezo yao. Unaposoma Luka 24:45 inarejelea mtu yeyote anayeamini Injili, mtu yeyote anayeamini Injili, yani mtu anayeamini nini? Maelezo ya mitume, hawa mitume. Mtu atakayeamini maelezo ya hawa mitume, hawa mitume watakuwa wanaeleza nini? Watakuwa wanaeleza kifo cha Yesu, kuzikwa kwa Yesu na kufufuka kwake. So wale wataamini hayo maneno watapokea toba na ondoleo la dhambi katika jina lake, katika jina la Yesu. So kutoka katika maandiko matakatifu kunahubiriwa mauti, kuzikwa na kufa kwa Yesu Kristo, na mtu anapata ondoleo la dhambi zake. Mtu anapata ondoleo ama anapata toba na ondoleo la dhambi katika jina lake. So jina la Yesu litakuwa ni nini? Linaongelea kazi timilifu ya nani? Ya Yesu Kristo. Haleluya. So jina la Yesu litakuwa linaongelea habari za kuzikwa kwake, ni habari za kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Glory to God.
Hallelujah.
So tunaposema jina lake, usianze kutazama jina kama herufi. Unaangalia kazi aliyoifanya Yesu Kristo. So mahubiri ya mitume ilikuwa nini? Mauti, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Na kufufuka.
Hiyo peke yake ilitosha kufanya nini? Kuwapa watu nini?
Wokovu.
Wokovu.
Tukisema injili ni upusi kabisa, sasa itakubalika tu.
Yes, sir.
Unahubiria, unaambia watu mambo ya watu mtu kufa na kusikwa na kufufuka kwake, alafu unapokea wokovu. Huoni kama hii inakaa kitu ya yaani hata ingii kwenye akili ya mtu, si ndio eh? Haingii kwenye akili. Yaani unajua watu wanafikiria injili ni kitu unapamba. Unakipamba na maneno mazuri mazuri ya kushawishi mtu, alafu mwisho wa siku mtu anakuja kuamini ama anakuja kuokoka. Sio hivyo. Injili haipambwi. Injili inapika hivyo hivyo. Haleluya.
Yes, sir.
Sasa ukiangalia maneno yenyewe, hebu nikuulize, haya maneno yana furaha ndani yake kweli? Sasa mati mtu akuja kuambia mtu alikuwa kwa Wayahudi kule. Huyo jamaa alitembea huko kwa Wayahudi. Hatujui kama alikuwa mfupi ama mrefu. Jamaa jamaa tu kwenye mwili tu kama huu hapa. Ati anaitwa Yesu. Ati huyu jamaa ndio tunaambiwa ndio Mungu. Ati huyo ndio ameteswa msalabani akafa. Sasa akatolewa na jamaa mwingine anaitwa Yusufu Arimathaya, si ndio eh? Akasikwa. Kwa siku ya tatu huyu jamaa akafufuka. Na alipofufuka sasa tunaambiwa kwamba ukiamini kwamba alikuwepo kwanza, mpaka uamini alikuwepo, si ndio? Lazima uamini kwamba alikuwepo physically. Alitembea na watu, alikula na watu, alifanya kazi na watu. So huyu jamaa walimuua kwa sababu ya alichokuwa anafundisha watu. So walimuua na jamaa mmoja akamsika, jamaa tajiri sana. So cha kushangaza huyo jamaa tunaambiwa na maandiko kwamba tukisoma hizi habari humu ndani tunaona kwamba alifufuka tena. Na tunaambiwa huyo huyo ndio Mungu. Sasa tunaamini, tukiamini katika kwamba alifufuka, hadi sasa tumepona tu hivyo yani. Huoni kabisa hii inakaa kabisa vitu vya ajabu ajabu. Lakini hapo ndio kuna nguvu za Mungu. Haleluya. Ndio sababu ni injili ya msalaba, ndio kuna uwezo wa Mungu pale.
Hallelujah.
Glory to God.
Glory.
Ndio kuna nguvu za Mungu zimejikita pale. Ndio nguvu za Mungu zimejikita pale. Nataka tusimame tuombe, alafu tutaendelea. Tusimame ili tupate kuomba ili tuendelee baadaye tena.